Muinue Mungu, muinue Yesu sana. Amekuchagua, ana sababu, ana sababu na wewe. Sema amina. Haleluya. Keti, keti, keti. Inua mikono yako juu wakati umekaa. Baba, asante kwa neema hii. Asante kwa neema ambayo nimeiona na kila mtu ameiona. Si rahisi kuona mwanga kama huu, japo wengine wasiojua wanaona ni kawaida. Si rahisi kuona siku kama ya leo. Baba, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako. Wako waliotaka kuvuka lakini walikwama. E Mungu, mimi nimekupa nini? Sisi kanisa hili tumekupa nini? Tumekupa nini ukatuvusha? Tumekupa nini tarehe 1 siku ya leo? Kila mtu asiione kawaida. Tumekupa nini sisi? Kuna kitu gani tumekifanya sisi? Mungu, kuna kitu gani tumekifanya sisi? Kuna kitu gani nimefanya na watoto wangu? Hata Mungu amenichagua pamoja na mitego mingi iliyowekwa, lakini Mungu ulinivusha, Mungu ulivusha watu. Tumekupa nini tunaingia tarehe ya leo?
Nachukua ile kamera ndogo.
Ni neema yako, ni kwa neema tu. Baba, funua kila macho ya kila mtu aione hii neema ambayo Mungu aliweka juu yake, neema ya kuitambua, ya kuitambua nguvu ya Mungu, ya kuitambua mamlaka ya Mungu, ya kuitambua madhabahu, ya kutambua kila kitu ulicho nacho kwamba ni kwa neema.
Eh?
Baba, Baba, hatuna cha kukupa ila ni machozi ya furaha, ni machozi ya furaha, sio ya huzuni. Lia, ni machozi ya furaha wala sio ya huzuni, wala hatuhuzuniki Baba, hatuhuzuniki Jehova. Umefungua na sisi mwaka, si kwa nguvu zetu, bali kwa Roho yako, asema Bwana wa majeshi. Yako mambo makubwa ambayo Mungu ameweka mbele yako, na anasubiri kama utachukua hatua, anasubiri kama utaelewa kitu alichoweka mbele yako, anasubiri kama utaelewa kitu ambacho ameweka mbele ya watoto wako. Vitu vya duniani vinapita, lakini wewe Yesu haupiti. Wewe Yesu haupiti, utakuwepo na utaendelea kuwepo. Ulikuwepo enzi ya kina Hosea, enzi ya kina Yeremia, enzi ya kina Elia, enzi ya kina Elisha. Uliendelea kuwa wa neema. Baba, ninakushukuru, sijakupa kitu. Ninakushukuru, sijafanya chochote, ila ni neema yako Bwana, ni neema yako Bwana. Tumekuwa watu ambao hatueleweki, lakini neema yako imetufunika, neema yako imetujali, neema yako imetufunika. Baba, ni kwa neema. Kila mtu aangalie hii neema sasa, asije akaona kawaida. Inua mikono yako juu, usije ukaona kawaida. Hii ni neema. Inua mikono yako yote juu, usije ukaona hii neema ni kawaida. Si kwamba wale hawapendi kuwepo hapa, ila hawajafunuliwa. Ila Mungu kuna kitu anafunua kwako leo, kuna kitu anakianzisha. Kuna safari ya mwaka mzima Yesu anataka kuanzisha na wewe. Kuna safari ya mwaka mzima Yesu anataka kuanzisha na wewe. Usiwe mtu wa kawaida. Kuna jambo la mwaka mzima, kuna mipango ya mwaka mzima Yesu anataka kuweka na wewe. Ndio maana umekuja tarehe 1. Leo ni siku ya Jumatatu, sio siku ya ibada, ila umetambua ya kwamba liko jambo ambalo Mungu anataka kufanya na mimi, liko jambo anataka kufanya kwenye familia yangu. Yesu ni kwa neema, Yesu ni kwa neema. Asante Jehova, asante Jehova, asante Yesu. Sema amen. Haleluya. Fungua Luka 10.
Mstari wa 17. Yesu aliwatuma wanafunzi wake, wakaenda wakafanya kazi, wakarudi wamefanikiwa. Kuna vitu Yesu alifurahi na kuna vitu hajafurahi. Hebu sema Yesu kuna mahali amefurahi na hajafurahi. Kuna vitu havimfurahishi Yesu. Swala la kujiinua, swala la kuwapa watu kipaumbele kuliko kumpa yeye kipaumbele, swala la kujiinua, swala la kujiproud, swala la kujiona yeye wewe ni mtu mkubwa kuliko wengine, swala la kudharau kazi ya Mungu. Luka 17. Twende.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Mwaka mzima huu kila kitu kitakutii. Oh, aliyetambua ametambua, ambaye hajatambua amebaki vibaya. Hata shamba ambalo halitoi chakula litakutii. Biashara ambayo ilikuwa haiendi sasa itaanza kuchangamka. Ni swala la kumwambia Mungu iwe kwangu kwa sauti. Oh, iwe kwangu. Hii mamlaka iwe kwangu. Hii mamlaka idhibitiwe kwangu. Ehe, twende.
Mstari wa 18, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni.
Sikiliza, Yesu alifurahi kabisa. Akasema wanafunzi wangu wamequalify. Wamemaliza shughuli. Wanafunzi wangu niliowatuma kwenda mjini kuhubiri, wamekwenda, watu wameokoka. Ni mwaka utawahubiria watu injili kuliko kawaida. Na ni mwaka utalipwa. Wakati unahubiri injili umefichwa, hakuna pepo litakugusa, hakuna mtu atakukunjia mdomo, hakuna mtu atakunja mdomo, na akikunja anapigwa. Kila atakayesema na wewe, Mungu atapiga mpaka watoto wako, atapiga mpaka watoto wake. Kila mtu atakayekupinga watapigwa mpaka wajukuu. Hamna mahali ataacha, hamna mahali ataacha, ili kwamba Mungu ajitwalie utukufu, kwa sababu wewe umepewa mamlaka. Mungu atakutetea mwaka mzima kuliko kawaida. Wangapi wananielewa? Hebu sema natetewa na Yesu. Sihitaji kujitetea. Wafanye wanavyofanya, Yesu atawajibu. Hebu sema wafanye wanavyofanya, waruke wanavyoruka, waitishe vikao wanavyoitisha, Yesu atanitetea. Inua mkono sema Yesu atanitetea mwaka mzima, mwaka mzima. Watume magonjwa, wanitamkie wanavyonitamkia, maneno yao yatachukuliwa chini. Yesu anadaka kabla haijatua. Wangapi wanajua Yesu anadaka kabla haijatua? Kabla haijatua kwako ameshachukua. Mawe watakayorusha yatarudi manyumbani kwao. Wangapi wanaamini? Ni mwaka watu watashangaza, watu ambao hawajawahi kuwa na watoto watashangaza. Watu ambao hawajaolewa ni mwaka watashangaza watu ambao hawajaoa.
Unaweza kaa kwa nyuma yako.
Nyumba ya mtu anayemtumikia Mungu itaitwa heri.
Kwa mtoto afu nikirudi huko na rudisha.
Oh, itaitwa heri. Ni mwaka ndani yako kutakuwa na nguvu ya ajabu.
Ni mwaka duka lako litakushangaza. Utafungua duka la 100,000. Alafu baada ya 100,000 utajenga nyumba ya milioni 5. Duka ndio limeshamiri, limejaa. Oh, naongea na mtu mwenye ufahamu. Ni mwaka noti zitachomoka kwenye mikono yako. Noti zote zilizoibiwa zitachomoka kwenye mikono yako. Oh, wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Tarehe 1 hii inakwenda kuzunguka kama feni. Sijui nisemeje, kama nini. Hii leo tarehe 1 inakwenda kujaza mwaka. Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Sijui kama unaelewa. Na hii tarehe inajaza kila kitu chako. Wangapi wanaamini? Sema naamini. Hii ni yangu kabisa. Na imeenda kwa watoto wangu. Hiyo imeenda. Haujasema? Eh? Sikiliza. Mtu atakayesimama kukupinga ndiye atajua kuna Mungu. Atakayesimama kuloga duka lako, kuloga watoto wako, sikia nikwambie, watakuwa vichaa mpaka wajukuu. Ni mwaka wa hasira ya Mungu kujidhihirisha duniani. Ameniambia atajidhihirisha. Na kwa watu wengi ameshajidhihirisha. Ni mwaka maadui zako watatota. Watauliza umeenda wapi? Twende 10 na ngapi? 18 umemaliza?
Ndio 18.
Twende 19.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Piga mstari hapo. Aha, aha. Aha. Nimewapa amri. Hivi unajua amri? Mwenye neema atajua amri aliyopewa. Mwenye neema. Mwenye neema atajua amri aliyopewa. Sioni kama unaongea vizuri. Sema hata ile kiwanja inaweza kuwa ya kwangu. Kwa imani niliyo nayo na mamlaka iliyoko ndani yangu. Eh? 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 Twende, nimewapa amri. Piga mstari pale. Nimewapa amri. Yaani amri, hakuna amri itakayokuja juu yako. Tazama hukumu, hautahukumiwa, utawahukumu wewe. Pamoja na kujidai wanakuhukumu, itageuka utawahukumu wewe. Kama mke wa Potifa alimhukumu nani? Unajua mke wa Potifa amezoea. Sio kwamba alianzia hapo. Wangapi wanajua alizoea? Alikutana na kingunge sasa mwenye neema. Kingunge mwenye nini? Mwenye neema. Alizoea. Yaani ni ile ilikuwa ni mazoea. Kakutana na kingunge ambaye alimgeuza mpaka ikulu. Alimgeuza mpaka aibu. Unajua mpaka aibu? Nataka nikuambie kitu Mungu ameniambia. Ameniambia Yusufu ni mtu wa neema sana. Yusufu aliwaita Potifa na mke wake ofisini, akaenda akawasamehe. Hebu sema na mimi nitawaita maadui zangu, nitaenda kuwasamehe. Baada ya kutota tota tota kutota. Baada ya kupigika. Sikiliza. Nyumba za wachawi zitakwama. Urithi tuliopewa, mamlaka tuliopewa, tunakwamisha kazi za wachawi. Wangapi wanaamini? Mtu anayetafuta kukuloga atakwama.
Badala ya yeye kukuvuruga atavurugwa yeye. Mungu atakuwa silaha yako ambayo haijawahi kuonekana. Silaha. Wangapi wanajua silaha? Mwaka mzima unaweza ukalala ukasikia bunduki zinapiga pum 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 pum. Hey, ukija kushtuka mbona hamna bunduki? Kumbe ulikuwa unatetewa. Itakuwa ni mwisho kushindwa. Mwambie mwenzako itakuwa leo ni mwisho kushindwa. Utachelewa hata siku mbili lakini utapata. Sema amina. Sema amina. Mamlaka hiyo sio mamlaka ya hovyo hovyo. Hizi mamlaka unazoziona duniani ya urais, ukuu wa mkoa, ni yeye ndiye alitoa. Vyatoka kwake. Ndio maana anatuambia tuwaheshimu, maana mamlaka inatoka kwa nani? Lakini hii tunayopewa hawaijui. Mwambie mwenzako hii ni ya tofauti. Inanyosha mapepo, inanyosha wachawi, inanyosha na hiyo mamlaka nyingine. Mtu mmoja aliyenielewa anipe mkono hivi. Zitatiririka. Baraka itatiririka. Neema itatiririka. Ukuu wa nyumba yangu utajulikana. Neema zitanifuata. Neema ya utajiri, neema ya ufahamu, neema ya kumjua Kristo, zote zitaambatana na mimi mwaka mzima. Naenda kujificha chini ya mwamba, chini ya damu ya Yesu, chini ya damu ya Yesu. Naenda kugaragara kwa damu ya Yesu, hawataniona kamwe. Na wakithubutu, risasi zinapiga mbele na nyuma. Tena tena, makombora yanapiga mbele na nyuma. Yesu ana macho kila mahali, hajawahi lala, atanitetea mwaka mzima. Natamani kufikia malengo ya uso wako. Itaota kwenye utosi wako, itaota. Kila kitu ambacho kilikuwa kimekufa kitafufuka. Ulinzi utakuwepo. Wakati nakuwekea mafuta juu ya utosi, sio mimi nitaweka, utaona kivuli cha moto kinatokea juu, hautaniona mimi. Mungu ameniagiza, hii ni tofauti, hii ni tofauti. Anza kuinuka. Korobo sabaka saba. Mtu yeyote aliyeamini, shanta shanka bayanta hiyo tabaos rakasoko saba, mwaka mzima, mwaka mzima, mwaka mzima, mwaka mzima, si kawaida, mwaka mzima. Usikae kawaida, mwaka mzima. Yoko robo saba yanda, mwaka mzima, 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 mwaka mzima. Ulinzi, hakuna mchawi atakuloga tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yes, nafanya miujiza ya ajabu. Iko miujiza ya ajabu, iko miujiza ya ajabu mwaka mzima, iko miujiza ya ajabu. Majibu, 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 majibu. Yes, Yuko nyumbani, tafadhali sana. Kuna mtu amechanganyikiwa, kuna mtu amechanganyikiwa, anapona hivi sasa, anapona hivi sasa. Kichaa, name of Jesus. Nagusa wote kwenye simu yako. Touch, touch, touch. Nagusa kwenye karatasi ulioshika. The name of Jesus. Touch, touch, touch in Jesus' name. Touch in Jesus' name. Touch. Jesus' name. Touch. Touch. Hii imekuwa, hii imeenda. Hii imeenda. Hakikisha unaacha jina hapa madhabahuni. Jesus. Picha inajibiwa unavyotaka. Picha inajibiwa unavyotaka. Picha inajibiwa unavyotaka. Jina linajibiwa unavyotaka. Unavyotaka. Unavyoamini ndivyo itakavyokuwa. Unavyoamini. Yes, touch. Jesus name. Touch in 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 Jesus. Makaratasi yote yataokotwa. Touch in Jesus. Usiondoke na jina kama nimeliombea. Usiondoke na jina kama nimeliombea. Yes. Yes. Utaiacha madhabahuni. Yes, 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 yes. Touch. Touch. Touch in Jesus name. Touch in Jesus. Touch. Touch in Jesus. Yes, touch Jesus. Touch. Touch in Jesus name. Touch in Jesus name. Robo sheke baba. Sasa papa papa. Roko shandarabo. Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Touch. Touch in Jesus. Touch in Jesus name. Touch in Jesus name. Touch in Jesus name. Touch. Ndivyo itakavyokuwa. The name of Jesus. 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 Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Majibu makubwa. Majibu makubwa. Majibu makubwa. The name of Jesus Christ. Name of Jesus. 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 Name. Ndivyo itakavyokuwa. Touch. Touch in Jesus. Touch. Touch Jesus. Ndivyo itakavyokuwa. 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 Name of Jesus Christ. Robo shaka baba shaba baba rabayana. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Ndio. Ndio. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa kustawisha kanisa namna hii. Asante kwa neema ambayo umeonyesha. Asante kwa utukufu ambao umeuonyesha Bwana. Narudisha sifa na utukufu Bwana. Baba, jina lako limeendelea kung'aa. Jina lako limeendelea kung'aa. Jina lako limeendelea kulipa. Kila mtu aliyeinama hapa amechukua ulinzi mwaka mzima. Baba, ninakutegemea wewe. Hakuna ninayemtegemea. Baba, wewe ndio unamjua Mungu. Sisi tunakujua wewe. Baba, ulichoelekeza ni ubiri, nimekihubiri. Baba, ninainama miguuni kwako nikishukuru, nikisema Baba, naweka muhuri haya mahubiri ndani ya kila moyo wa mtu, naweka muhuri ndani ya ulinzi wa kila mtu, ndani ya ulinzi wa kila boma. Baba, mafuta haya Uliyageuza yakawa ulinzi mkubwa, japo nimepaka kichwani, lakini yamelinda mwili mzima na familia nzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Tazama, uliwashangaza wanafunzi wako, uliwashangaza ulivyowaambia, nimemwona shetani akiporomoka kama umeme. Uliwashangaza sana. Baadaye ukawapa mamlaka.
Don't want to be afraid,
Baba, ukawaonya Baba wasijiinue, Baba wasijiinue, Baba wasifurahi kwa sababu mapepo yamewatii.
hard not to hesitate. We can't wait
Usifurahi kwa sababu unalindwa, furahi kwa sababu unamjua Yesu Kristo.
to be the change.
Wote